Naona wakati mwingine walikuwa wanakulazimisha uende uwasimamie hapo katika chumba chao cha kulala wakifanya mambo yao
Hey!
Kweli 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 daktari.
Kwa mama mzazi.
kwa mama mzazi, na hawakukuwa hata wanamuogopa ama wanamuheshimu.
Kweli uchungu gani jameni, uchungu mtoto wangu jameni, yule nimemzaa ananitesa namna hii.
Daktari akiwa hapo usikuwe na wasiwasi. Mateso ni kwa muda lakini imeisha.
Na kuhakikishia kwamba hayo mateso yanaenda kufikia kikomo. Sitatoka hapa kabla sijakusaidia, juu kwa sasa hivi ni
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
sasa hivi Vera unaenda kupona na huu uchafu unaenda kutoka kwa tumbo yako, juu nikiangalia dakika zenye nilikuwa nimekupea zinaenda kukamilika. Na mimi nafanyanga kazi yangu sure bet, juu nakuanga nimeelekezwa na roho. So sasa hivi huu uchungu najua unaenda kuisha na huu uchafu unaenda kutoka kwa mwili wako kwa hicho kidonda, juu dakika zenye nilikuwa nimepewa zimekamilika. Nikiangalia katika kioo changu,
Na hizi ni nini daktari, ama ni hizo vitu unasema?
niliwaambia kwamba hicho kidonda kilikuwa bado kinatoa usaha na damu, hakikukuwa kimepona.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa hivi kitapona after huu uchafu wenye ni wa black ukishatoka. Of which sasa hivi nikiangalia naona umeshatoka.
Daktari, hizi ni nini?
Ni ule uchafu ambao nimekuambia utatoka.
Iya.
Hey, wacha kushika.
Ei,
Akishika si mbaya daktari.
Wacha tu ashike.
Mm.
Wow, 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 wow.
ei, ni nyingi
Huo ndio ule uchafu na ambao nimekuambia utatoka kwa kidonda.
Na hizi zote ni vitu za uganga.
Na hizo vitu ni vitu za uganga zenye zilikuwa zimewekwa kwa tumbo yake ndio zimetoka.
Jesus.
We, na ni
Na
na zinanuka.
mingi.
inanuka.
Lazima zigenuka juu hicho kidonda kwa hiyo miaka 3 na bado kinatoa usaha na kinatoa damu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona ni kidonda chenye lazima kinafaa kukua kinanuka.
Mm. Mm.
Juu Vera amekuwa akipitia mambo makali sana ndio wenye hamngejua. Juu saa ingine alikuwa anajipata hali anataka kutoka kidogo na bado hicho kidonda kilikuwa masaa ikienda sana kabla hajakiosha kilikuwa kinamfanya anaanza kunuka.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona alikuwa amepitia katika hiyo hali, lakini sasa hivi kinaenda kupona na anaenda kutolewa katika hiyo hali.
Mm. Mm.
Sasa hizi vitu daktari zilitumwa ama wakati alipelekwa pale?
Ziliwekwa wakati wenye alipasuliwa kwa ajili ya kutoa yule mtoto, na hizo vitu zenye zimekuwa kwa mwili wake ndizo zimemfanya kile kidonda kisipone, ndicho zimemfanya akae katika hiyo hali juu tangu ajifungue huyo mtoto.
Mm.
Jambo moja unafaa kujua, alikatwa huyo mtoto akiwa na miezi 6, na hizo vitu ndio wakati huo ndio ziliwekwa.
Na huyo mzee mwenye huyo mzee anaitwa nani mwenye huyu wanaita huyo mganga wao? Yeye ndiye alimkata ama walimkata
Walimpeleka kwa huyo mganga wao, wakamkata kwa kanyumba kake kenye wanafanyanga mambo
Mm.
Kwa shrine.
zake, mambo zake za uganga. Hapo ndipo alikatiwa.
Mm.
Sasa hii tunaweza zitoa ama atatoa baadaye?
Daktari, hizi vitu wenye zinatoka hivi zitatoka hivi kila siku ama?
Zitatoka tu hivi saa hii peke yake, hazitawahi toka tena.
Mm.
Juu nakuhakikishia kwamba leo hii unapokea uponyaji wako.
Mm. Amen. Mm.
So
Amen.
Amen.
zinakutoka kwa dakika hii na zinaenda kuisha kwa mwili wako na kwa maisha yako, hutai experience mambo kama hayo tena.
Hadi hiyo
Amen.
Amen.
uchungu itaisha.
Uchungu unaenda kuisha kabisa.
Amen, daktari.
Na siku nyingine kuanzia sasa hivi kwenda mbele, hautaikuwa na hayo matatizo ya ati kidonda kinatoka usaha ama nini ama nini.
Mm. Mm. Mm.
Hayo mambo yanaenda kufikia kikomo na leo hii.
Amen, daktari. Tumeshukuru na tunashukuru sana. Sisi kitu yenye tunaweza sema familia yetu imekombolewa na wewe ndio umefanya ikombolewe. Mtoto ndio ule amepona, ameongea. Sisi hatuwezi ongea tena sana. Kitu tunaweza sema tu ni Mungu akubariki na abariki kazi ya mkono yako. Na
Na bado ataendelea na kunipa nguvu ndio niweze kufanya kazi yake.
mm.
Kabisa daktari, you are God sent. Mungu alikutuma utuoponye na kwa hakika tumeyaona.
Na mimi pia nashukuru.
Sasa hizi vitu zitatolewa, atatoa ama zitatoka?
Atajitoa yeye mwenyewe kwa wakati wake, atada na yeye.
Mm.
Mimi nimempa muda, wakati maumivu ya tumbo yataisha, ataingia kwenye bafuni aoge, azitoe kwa wakati wake. Wacha sasa hivi kwanza aweze kupata nguvu, juu kuna mambo ambayo amepitia wakati zilikuwa zinatoka, haijakuwa ni jambo rahisi venye nimesema, na kuna uchungu wenye amepitia.
Mm.
So saa yenye atajisikia amerecover nguvu, ataingia kwa bathroom, aende azioshe na arudi sawa.
Mm. Mm.
Lakini zimefikia kikomo, hata waijipata na matatizo kama hayo tena kwa wakati wengine wowote.
Asante daktari.
Asante daktari.
Juu sasa hivi nilikuwa nataka tuende to the next step.
Rudi daktari. Daktari nisaidie. Niokoe daktari.
Na huyu ni mgani?
Daktari nisaidie. Mimi ni mama wa msichana. Na sisikii vizuri mama. Nisaidie daktari.
Daktari huyu ni nani?
Na huyu ni nani daktari?
Huyu ni mama ya bibi ya rafiki ya baba yenu.
Daktari nisaidie. Nisaidie daktari.
Amekuja hapa kufanya nini? Na nani amemtuma hapa?
Daktari nisaidie.
Anakaa huku
Anakaanga huku na sasa hivi hata kabla afike hapa nilikuwa niwapeleke chumbani mahali bibi yake ako, juu bibi yake tangu tukuja amekuwa akitusikia na amelala chumbani, hawezi akaamka pale juu ya matatizo ambayo yanamkabidhi mahali pale. Juu nikiangalia naona amekuwa akitokwa na damu, hiyo kitanda yenye amelala imechafuka na madamu, hana nguvu ya kufika mahali hapa, na ndio nilikuwa nataka niwapeleke, lakini pia huyu alikuwa tangu tuingie kwa hii nyumba amekuwa kwa hii nyumba na amekuwa akitusikia tu yenye tumekuwa tukiongea na mambo yote ambayo tumekuwa tukiyafanya amekuwa akitusikia.
Nimesikia haya yote daktari. Naomba unisaidie. Kile kiko kwa mwili yangu yote siwezi nikawezana nayo. Nisaidie kwanza ndio uende usaidie msichana wangu. Tafadhali daktari nisaidie.
Umekaa hapa kwa muda wa siku ngapi ama miaka ngapi?
Mwaka nimemaliza 4 yote na sina amani kwa hii nyumba.
Miaka 4.
Ile mateso niko nayo kwa hii nyumba hata siwezi sema. Tafadhali daktari nisaidie kwanza ndio uende usaidie msichana wangu.
Nitakusaidia, lakini kabla nikusaidie kuna mambo na ambayo nataka uweze kunielezea. Juu nikiangalia katika kioo changu naona kwamba umepitia machungu sana. Watoto wako 6 wako wapi? Kando na huyo mwingine, kando na bibi ya rafiki ya baba ya Hawa, juu naona ulikuwa na watoto 7, naona tu mmoja. Hao wengine 6 wako wapi? Juu nakuuliza, juu sikuulizi juu sijui mahali wako, najua venye walifanyikiwa. So fungua roho yako na useme ukweli.
ndio upate usaidizi.
Shida ile niko nayo daktari. Hao watoto wangu nilikaa ni kama nimefungwa. Hao watoto wangu walikufa wote, nimebaki tu na mmoja.
Wote 7 ama 6?
Watu wa sita.
6 ndio wamekufa.
Nimebaki tu na mmoja peke yake. Sasa na huyu mmoja nimebaki na yeye. Ile mateso niko nayo kwa hii nyumba, nashindwa nifanye nini?
Kwani
Na huyo nikuulize, huyu ni mtoto wako kuzaa ama ulifanya kumwadapt?
Na venye nimesikia kama huyu ni mtoto wangu wa kuzaa.
Juu mambo yenye naona ambayo amekusukumia si mambo ya kufanyia mzazi.
Huyu ni mtoto wangu wa kuzaa. Nimeteseka naye nyumbani ndiye asome. Naenda nalima mashamba nipate pesa, na siku moja nalimia shilingi 50 peke yake.
Jesus.
Ndio nipeleke ye shule asome, ndio tuone kama akule, tuone kama tutapata mafanikio, avae nguo.
Akule manguo,
Na hiyo mateso niliteseka na bado nateseka mpaka saa hii. Sijaona mavuno na nimemsomesha mpaka nimemaliza kumsomesha. Na
lakini yeye anakulipa huo uzuri wote kwa ubaya.
hiyo uzuri hata ananilipa kwa ubaya, sababu ile mateso nateseka kwa hii nyumba. Mtoto ananipea manguo zake, nimfulie zote pamoja hata na kitanda zake nimtandikie,
God.
Wa.
na mimi ni mama yake.
Ah.
Sasa nashindwa kitanda ndio hiyo sasa.
Unatandikia msichana wako kitanda yenye amelala na bwana yake,
Sasa nashindwa hii mateso nitateseka mpaka lini?
Daktari, huyu ni mama huyu baba wa huyu Mark.
Mama msichana
mama ya bibi ya Mark.
Sasa ni mama mkwe.
Wewe ni mama mkwe kwa hii nyumba.
Sasa anakaa kwa hii nyumba, uimagine ati yeye anakaa kwa nyumba yenye wanakaa. Na juu pia hata hajaongea ukweli wote, juu nikiangalia katika kioo changu bado naona wewe ndio huwa unawafulia mpaka manguo zao za ndani.
za ndani mpaka nioshe hadi vyombo.
Jesus.
Oh.
Sasa yeye amekaa tu hivyo na sijui ni nini imetufunga pamoja na yeye.
Kila kitu.
Hata haoni yeye mwenyewe haoni mbele.
Hawa wazee ni
Na sasa oda ya kufua,
Na hata nikimwangalia sio mtoto wangu yule nilimjua kitambo.
hii oda ya
Mambo yamebadilika.
Naona kama ako
kufua, kutandika kitanda, nani anakuambia ufanye?
msichana, ni msichana ananilazimisha nifanye kila kitu.
Anakulazimisha usipofanya utoke kwa nyumba yake.
Sasa nashindwa hii ni mateso gani niko nayo kwa nyumba ya msichana
Na hapa ulikujaje?
na hapa ulifika aje madhe?
wangu, eh? Ya kwanza nilikuja harusi.
Mm.
Nikikuja harusi, aya harusi ikiisha nikarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kurudi nyumbani nikaona kama sifanikiwi.
Mm.
Nikaona nirudi Nairobi nione huyu msichana wangu ako aje.
Mm.
Nikifika nilipata kama huyu msichana wangu sasa sio yule ninamjua.
Amebadilika.
Amebadilika kabisa kabisa.
Hao wazee wawili wako na mambo. Hao wazee wawili wako na vituko.
Sasa ulikuja kumtembelea.
Nilikuja nione sasa kunakuwa aje.
Mm.
At least ndio ufanikiwe kama mzazi.
Sasa nimekaa kama mfanyikazi wa nyumba. Sikai kama mzazi, nakaa kama mfanyikazi wa nyumba sasa.
Daktari, hizi ni maneno, hizi ni
Mtoto sasa anioni kama mama yake.
Amekugeuka.
Amenigeuka, sijui nifanye aje. Sasa nimesikia
hao wazee wawili
Kuna jambo moja na ambayo ningependa kukuambia mama, watoto wako wote sita ambao wameweza kufariki, huyu mzee huyu mwenye unamuona hapo, mwenye unamuita Mr.
venye daktari anaongea.
Mark, na huyo msichana wako ndio wanajua kifo cha hao watoto wako wote wakiwa sita.
wote sita
Naomba daktari nisaidie. Nisaidie kwa mimi kwa ajili hata mimi mwenyewe mwili yangu si mwili yangu.
Wote.
Naona kama siko. Naona kama siko mimi.
Juu hata nikikuangalia na nikiangalia katika kioo changu naona kwamba haukukuja hapa na huo mwili, umeweza kuisha kabisa, na msichana wako ako na pesa na hata hawezi hata akakupeleka salon, amekupitishia mambo machungu. Juu nikiangalia pia katika kioo changu naona ni masiku mingi sana ambao huwa unawapikia chakula pale jikoni lakini haukili.
Siwezi kula hiyo chakula napika, lakini ikifika saa ya kukula mtoto wangu ananinyima chakula.
Mateso.
Nashindwa nifanye nini?
Hata ukikuja
Sasa wewe una survive na yenye unajipakulilia kidogo unakulia jikoni.
Peke yangu jikoni kama hajajua nimepakua.
unakula kisiri.
Nakula kisiri.
sasa, ukikuja hapa kwa meza wanakufukuza ama inakuwaje wanakunyanga?
Wananiambia mimi ifai nikae nao kwa meza.
Jesus.
Nitafanya nini?
Na wewe ni mama yake mzazi.
Na mimi ni mama yake mzazi.
Naona huo uchungu ambao umekuwa ukipitia.
Wa?
Juu umeteswa sana katika hii nyumba.
Si kupenda kwake, ni vitu zenye hao wazee wanatumia.
Chenye hata inanikasirisha ni kuwa wametoa watoto wako wote sita kafara kwa ishara ya ile 666, ndiposa wakabakisha huyo mmoja, na huyo mmoja tu wenye umembakisha anajihusisha na mambo ya bwanake, kuingia kwa hayo mambo ya waganga. Juu sasa hivi hata katika hii hali yenye unapitia, msichana wako ndiye anakusukumia hayo mashida.
Jesus.
Jesus.
Imagine mtoto wako mwenye ulibeba miezi 9 tumboni,
Mtoto wangu.
Hata sisi tungekuwa tunapitia hayo yote kama baba yetu ametufanya hivyo.
hamngepitia kama si baba yenu. Na sasa pia yeye huyu mama mkwe amepitia hayo mambo kwa sababu kijana mwenye ameoa mtoto wake alijiingiza kwa hayo mambo na akaweza pia kuingiza msichana wake.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana pia unaona sasa hivi tangu maka wane na mtoto wako ako na miaka ngapi
Miaka ni karibu 10.
na hawana hata mtoto,
Hawana hata mtoto.
Jesus.
Jesus.
na haujai jiuliza ni kwa nini.
Sijawahi sikia fununu yoyote mtoto iko kwa hiyo nyumba.
Na juu pia siku hata moja haujawahi sikia Mark akiuliza bibi yake mbona haunizalii. Ulishawahi sikia?
Sijawahi sikia.
Juu yeye ndo anajua kwamba alifunga huyo bibi yake.
Na wewe mwenyewe umewahi uliza mtoto wako kama azai,
Kwa nini hazai?
Nilimuuliza lakini aliniambia mimi nisishughulike na mambo yake ya nyumba.
Ni shughuli zao.
Mimi ni mama.
Alikwambia usijihusishe na mambo yake ya kifamilia.
ukamwacha tu hivyo?
Juu yeye anajua vizuri sana hiyo hali yenye anapitia ni hali yenye na ambayo amesukumiwa na bwana yake. So sasa hivi nafurahia venye umeweza kujitokeza hapa. Alafu tena nikuulize, mbona wakati huo wote tumekuwa hapa haukujitokeza hapa?
Nilikuwa lakini sasa nilikuwa najaribu kusikiza hii neno yetu kwanza ndio nione kama naweza jitokelezea.
Ulikuwa uko na wasiwasi kidogo.
Ndio hiyo sasa.
Haya, na mimi sasa hivi venye umekuja kuomba usaidizi kwangu, nitaweza kukusaidia na nitakutoa katika hiyo hali.
Msaidie daktari, msaidie.
Juu nikiangalia mambo na ambayo umepitia hiyo miaka, na hata jambo moja nataka nikwambie, kutoka hiyo miaka 4 yenye umekuwa ukikaa kwa hii nyumba, msichana wako alishaenda nyumbani na akauza ile shamba yako.
Eh.
Kwa hivyo sina pa kuenda.
Hauna pa kuenda. Shamba ilishauzwa kama wamenyamaza na hawakukuambia.
Nitafanya nini jameni? Nitafanya nini Mungu wangu? Hey, jameni.
Wameuza mpaka shamba.
Mtoto wangu ananifanyaje jameni?
Jipe moyo.
Umekuwa hapo ukiteseka, unalala njaa na pesa ya shamba yako yenye iliuzwa shamba yako wameweka kwa mifuko.
Mtoto wangu ananifanyaje jameni? Ngai Mungu wangu. Nitaenda kwa nani jameni?
Nitaenda kwa nani? Na hata hii nyumba yao hata nikikaa siwezi nikakaa kwa amani.
Pole pole pole.
Pole pole madhe.
Naona huo uchungu ambao umekuwa ukipitia.
Akusaidie.
Pole madhe, madhe
Nifanyeje jameni?
Pole, utasaidika, utasaidika.
hata si tulimesaidika kupitia tu kwa huyu daktari.
Nashindwa nitafanya aje?
Tumesaidika.
Daktari nisaidie jameni,
Kupitia kwa huyu mtumishi utasaidika.
Tumesaidika, tumesaidika
nisaidie,
Mama, unaenda kupata
tu. Utapata
nisaidie
usaidizi.
usaidizi.
mama, nisaidie.
Nitakusaidia juu wewe mwenyewe umeomba usaidizi kutoka kwangu, na nitahakikisha kwamba kilichofanyiwa gizani kitajiweka nuruni,
Kai Mungu wangu.
Amen.
Msaidie, msaidie.
na kuhakikishia kwamba chochote kilichofanyiwa kwa waganga
Hata kama ni makosa nilikosa mingi jameni, nisaidieni, nisaidie daktari.
Utasaidika.
nitakusaidia. Juu sasa hivi hata nikiangalia hauna mahali pa kukimbilia.
Nisaidie.
Oh.
Walianza na bwana yako, walishamuua bwana yako.
Jesus.
After hivyo bado hawakutosheka, wamekula watoto wako sita, wamechimbiwa wote chini.
Watoto wote jameni.
Jamani,
Na
Na
utasaidia.
nikiangalia pia katika kioo changu sioni yoyote alikuwa na ugonjwa wa Mungu.
Itakuwa aje jameni? Na nitaingia wapi jameni?
Walikuwa wanatumiwa magonjwa ya kutumiwa ndiposa wanafariki.
Kai. Ui, jameni. Nitafanya namna gani? Nitafanya aje jameni?
Utakuwa sawa.
Daktari nisaidie.
Madhe, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Utasaidika.
Nisaidie jameni.
Mungu
Nyamaza.
Ai jameni.
atakusaidia.
Daktari utamsaidia.
Nisaidie jameni.
Nitamsaidia juu huu uchungu ambao anapitia na uona.
Nisaidie daktari.
Haki anasikia vibaya.
Wewe hata pia wewe ukibebeshwa mambo yenye amebebeshwa hauwezi ukayafikisha. Juu hebu imagine umezaa watoto saba, mwenye amebaki ni mmoja na pia hakusaidia na kutesa, na yeye ni mtoto wako.
Umoja.
Uliharibu mali yako yote umsomeshe na bado anakulipa huo uzuri kwa ubaya.
Mungu amsaidie.
Jamani, hawa
Amepitia makali sana, na hiyo
Ni uchungu.
wazee wawili.
sababu yote imeletwa na huyu mwenye mnamuita Mark.
Oh.
Ai.
Mungu amsaidie.
mchawi.
Unaona venye anamwangalia vibaya akiona ati anaomba usaidizi. Ndio alikuwa amemweka hapa kama mfanyikazi. Na pia hata nikiangalia katika kioo changu, na ambayo hiyo jambo halijanifurahisha kabisa, ni juu wamekuwa wakiletea mama yao wanaume wanamlazimisha alale na wao.
My God.
What?
Hey.
Analala na yeye?
Mama, umepitia shida.
Hapo ni ukweli daktari. Useme uongo.
Wanalala na wewe?
Nashindwa nifanyaje sababu nalazimishwa nao na nashindwa nifanyaje. Nyumba pia ni ya mtoto yangu.
Amekuwa akiletewa wanaume na analazimishwa alale na wao, na hawezi akakataa juu hana
Kai, Mungu wangu.
Kama hawa wako hapa.
kama wako hapa
Kama wako hapo.
Wanamuona.
wanamuona.
Aya.
Kwani daktari nikuulize, au mganga wao aliwaambia lazima mtu alale na mtu ndio hiyo kazi yake iendelee juu, au wazee wawili wako na mambo zingine tofauti? Kama ni babangu amelala
Na sister.
na sister yangu ako na mimba yake amelala na bibi.
Hakuna kitu yenye utaienda kutafuta kwa mganga ikuwe ni kitu ya uaminifu.
Wangu. Jameni Mungu wangu.
Kwa mganga saa siku yeyote utaenda kutafuta usaidizi kwa mganga,
Haya yote zimenipata Mungu wangu.
Pole pole.
utapata mambo yako hivi.
Oh.
Nisaidieni. Daktari nisaidie.
Na sasa hao wenye walikuwa wanakuja kulala na yeye
Nisaidie daktari.
Walikuwa wanalipa pesa ama
Haya yote ni
ilikuwa
wanalala tu na
Walikuwa
faida gani?
mabaya ninanipata hapa jameni.
wanalipa wale pesa, yeye hafaidiki na chochote.
Oh,
Kai Mungu
Jesus.
oh Jesus.
wangu.
Na pia wengine, juu nikiangalia katika kioo changu kuna watatu wenye walikuwa wanampea pesa na kuna wengine watatu wenye walikuwa wanajuni wakubwa wao katika hayo mambo ya kiganga, ilikuwa lazima wao wakuje walale na mama yao.
Kai.
Hey.
We.
Haya yote
Hayo ndio mambo yenye amekuwa yakipitia. Juu imagine huyu mama akilala na wanaume sita, na ilikuwa
Si wamemwharibu.
Why?
lazima wakuwe ni sita, watatu wa pesa,
Kwa siku.
jameni.
watatu kwa siku,
Kwa siku moja.
Wa?
Na ni mtoto wangu nimemzaa na
kwa siku moja.
Hey.
nitendea kitendo kama hii jameni.
Huyu mama mzee. Huyu mama mzee.
Aki pole pole pole.
Nitafanya nini jameni?
Amepitia machungu sana, ndio maana nimewaambia huyu mama mambo yenye amepitia ni machungu sana.
Kai Mungu wangu. Nitafanya nini?
Aki msaidie
Na mama, sasa
Na hata sina pa
tu.
ukijaribu kutoka
kuenda sasa.
Msaidie.
Hata shamba wameuza nyumbani. Nitaenda aje jameni?
Walishauza na hawakukuambia kama wameuza
Kai,
Oh.
shamba.
Mr.
Wa?
nitafanya aje?
Mark, mbona ufanyie mama mzee kama huyo hivi?
Wameharibu huyu mama mwili jameni.
Nitafanya aje jameni?
Mungu amsaidie.
Mr. Mark, kwa nini ufanyie mama mzee hivi kweli?
Nitafanya aje?
Hiyo ni laana.
Nisaidie daktari.
Hao watu hawatawahi fanikiwa.
Nisaidie nipone.
na sasa kama ulijaribu kutoka walikuwa wanakuambia aje?
Nisaidie nipone.
Na madhe ungewahi jaribu kutoka hata utoke uende hata ukuripoti.
Hangetoka juu walishamfunga akili zake.
Singetoka sababu akili yangu iko tu hapa, hakuna mahali ninaenda.
Alikuwa anafikiria juu mimi hata naweza nikawaambia, nikiangalia katika kioo changu alikuwa anashindwa akitoka hapa ataenda kuishi aje, ako peke yake nyumbani, hana mtoto, ni ila tu ni huyu.
Singeweza kutoka.
Anaona wacha nijivumilie na yeye, Mungu atakuja kumbadilisha. Juu yeye hakujua ama amejiingiza kwa hayo mambo ya waganga.
Mam, leo unapata usaidizi.
Utapona ukisha daktari hana akisha kushika mkono
Kai, daktari nisaidie.
Na nikikuangalia
utapona.
Mungu nisaidie.
we ni kama mamangu, kila chochote Chenye daktari atahitaji ili akusaidie, nitakulipia kila kitu. Umesikia mama?
Asante mtoto wangu, asante.
Mungu amsaidie.
Kila kitu.
Asante sana mtoto wangu.
Daktari atakusaidia.
Asante.
Sasa usijali.
Daktari unisaidie.
Nitaweza
Usaidizi
Ndio.
kukusaidia kwa ajili ya Calvin, ameweza kusimama kwa ajili yako na akatoa dhabihu kwa ajili ya usaidizi wako.
utapata. Usikuwe na wasiwasi.
So mimi nitakusaidia na nitakufungulisha mambo yako yote. Usikuwe na wasiwasi na hilo, mimi nitaenda kukusaidia. Bora tu ufuate masharti na ambayo nitakupea na nitakufungulishia kila kitu.
Amen. Asante daktari.
Nitakufungulishia. Naona ni machungu ambayo na umekuwa ukipitia.
Nisaidie jameni.
Msaidie daktari.
Mama, sasa bado kuna zingine ama ni hizo tu?
Nisaidie.
Wewe pia sema ukweli, sema kila kitu ili daktari pia akusaidie.
Akuwe na kazi rahisi kwako.
Hizo daktari amesema, hajasema uongo hata moja. Hizo ziko hapo. Ni vile tu sasa mimi ni mama mkubwa, nitasema nini? Sina la kusema.
Sema kila kitu.
Hizo zote tumeongea iko. Sio ati hakuna.
Juu pia hata nikiangalia katika kioo changu naona wakati mwingine walikuwa wanakulazimisha uende uwasimamie hapo katika chumba chao cha kulala wakifanya mambo yao.
Hey!
Kweli, kweli, kweli daktari.
Kwa mama mzazi.
Kwa mama mzazi, na hawakukuwa hata wanamuogopa ama
Hiyo ni laana.
Uchungu gani jameni, uchungu gani hii?
wanamuheshimu. Imagine wanamsimamisha kwa chumba chao wanafanya mapenzi, mama yao akisimama hapo awaangalie.
Jesus Christ.
Na mimi ni mzazi wa msichana.
We?
Sasa nashindwa hawa watoto wanataka kunifanya aje?
Imagine hayo mambo yote nimeyaona.
Wanataka kuniua kwa hii nyumba yao ama wanataka kufanya namna gani?
Watampea chira. Nyasaye. Hii walimpea chira.
Mama, umepitia shida.
Huo uchungu wote mimi nauona.
Nimeteseka kwa hii nyumba.
Na daktari, nikuulize, hizo vituko zote zenye Mr. Mark alikuwa anafanya, huyu mbaba pia alikuwa anajua huyu mzee, huyu dad?
Baba yenu hakuna siri ya Mr. Mark ajui, na hakuna siri ya Mr.
Wako pamoja.
Mark baba yenu ajui. Hayo mambo yote walikuwa wanajua, na ndio maana umeona venye baba yenu alifika hapa akiingia kwa nyumba na nyuma, venye wanaingianga juu siri zao zote wanajuanga, na hayo ni masharti yenye wanakuanga wamepewa kutoka kwa huyo mganga wao mwenye alikufa na huyo mwingine wenye bado wanaendelea kuenda kwake.
Wanajua wanafanya pamoja.
Na ni lazima wafanye mambo kama haya. Hakuna kitu yenye baba yenu anafanya yenye Mr. Mark hajui.
Hawa wazee wameharibu maboma.
Wameharibu sana na wamefanya mambo na ambayo si mambo ya kufurahisha.
Wameharibu boma, wameweka mpaka chira kwa boma kwa watoto.
Hebu Mr. Mark, wewe ndio unajua hapa kwako, hebu huyu mtoto venye ulikuwa umemchukua, hebu chukua nguo yako umpatie avalishwe.
Bado sidhani kama akili yake imerudi.
Daktari, nitapona.
Utapona.
Nitapona nitoke kwa haya.
Calvin amesimama kwa ajili ya mahitaji yako, akasema kwamba atasimamia gharama yako, akutolee dhabihu kwa ajili ya uponyaji, nikurudishie mali yako, ndio nakuhakikishia kwamba msichana wako hiyo shamba hata kama waliuza utarudishiwa pesa ununue shamba yako.
Amen.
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 Amen. Mungu akubariki sana Daktari Ann. Mungu akubariki na akubariki kabisa.
Asante daktari.
Ile
Aongeze nguvu.
Nitakusaidia na nitakutoa katika hiyo hali. Wewe tu cha muhimu ni uweze kufuata masharti na ambayo nitakupea, na utaona Mungu akikuwa kwa upande wako.
Mungu atakuwa Mungu.
Na sasa mama, venye umekaa huku for this 4 years, uliingia tu hivi na wakaanza kukunyima chakula ama uliingia umekaribishwa tu vizuri?
Amen. Nilikaribishwa tu vizuri.
Aha.
Lakini hata miezi 2 hazikuisha.
Na hata miezi 2 haikuisha. Naona tu kama mtoto wangu ananiambia, "Mamu osha hiyo vyombo.
Vituko zikaanza.
Mamu osha hizo nguo." Ananipea paka manguo zao za ndani.
Za ndani.
Na yeye wakati huu ako wapi?
Mama anaosha. Wakishalala kwa kitanda wananipatia hizo vitu zao za kitanda.
Na hiyo chafu yote.
Enda uoshe na utandike ile mpya. Sasa nashindwa nifanye nini?
Na hiyo uchafu yote.
Na wakati unatandika huyu bwanake ako hapo ama bwanake ameenda kazi?
Wamekutesa.
Saa hiyo bwana, saa ingine bwana ako na bibi yake ananiambia nitandike, na bibi naye ni msichana wangu.
Na ukiuliza huyu mtoto wako anakwambia aje?
Mtoto wangu nikimuuliza ananiambia, mama wewe sasa uko hapa kama mfanyikazi.
Kama ufanyi chenye wanapenda. Juu nikiangalia alikuwa na msichana wake alikuwa anamwambia kama hafanyi venye anaambiwa atoke aende.
Hapa ufai uongee neno yoyote ile, upinge neno yoyote ile nishasema.
Na tena hana pa kuenda.
Na msichana wako alienda wapi?
Huyu msichana wangu wako tu ni vile tu asikii vizuri.
Ako kwa chumba.
Alikuwa anakulipa.
Juu nikiangalia naona mahali yako ni mgonjwa amelala katika chumba chake, na naona anatokwa na damu mingi sana.
Sasa daktari, venye huyo mtoto wa huyu mama alikuwa anamfanyia, hii ilikuwa oda kutoka kwa Mr. Mark kama
Kutoka kwa mganga wao.
kwa mganga wao?
Venye baba yenu alikuwa anafanya yale mambo kupitia kwa yale masharti, ndivyo pia Mark alikuwa amepewa hayo masharti, na juu pia bibi yake anajua kwamba Mark ako kwa haya mambo ya waganga, na
Kumaanisha hata huyu
Na alikubali.
akamkubalisha juu alikuwa anataka wapate utajiri. Hiyo ndio ilisababisha. Najua hata pia nikiangalia katika kioo changu naona kwamba Mark alikuwa anataka kufanya mapenzi na mother in law.
The first place.
Ma
Ashindwe.
Sasa hiyo wakati bibi yake alikuwa wapi?
Akiwa tu hapa kwa hii nyumba venye ni mgonjwa, akaona hawezi akakuwa na yeye na mapenzi na yeye, akakulazimisha.
Akiwa tu hapo jameni, alikuwa hapo tu, hakuna mahali alikuwa ameenda, wote walikuwa. Akanilazimisha tufanye mapenzi na bwana yake.
mukafanya
Sasa ilibidi.
Sasa sijui ni uoga gani ilikuwa, lakini ilibidi tufanye.
Walifanya juu ya yale masharti
ya mganga.
Hadi akalala.
ya mganga.
Sasa wana si anamuua, anauma mama mkwe.
Huyu mama mzee jamani.
Wale imagine Mark amelala na mother in law,
Jesus Christ.
Ona Mr. Mark, ona sura yake, hata hana aibu.
na yeye haoni kama hilo ni tatizo. Ni nyinyi ndio mnaona kwa macho yenu amefanya vibaya, yeye ilikuwa lazima afanye hivyo.
Lakini huyo msichana mbona afanyie hivyo mama yake?
Ilikuwa oda,
Hata sijui,
ni oda ya mganga.
pesa ni kitu mbaya sana, juu kama si
Mtoto wake kumzaa.
Ni mtoto wangu kumzaa.
utajiri, msichana wake amekubali mama yake apitie haya mambo yote
Si, na amebaki peke yake hivyo, sina mwingine.
Ni huyo amebaki hivyo peke.
juu ya utajiri.
Peke yake hivyo, hakuna mwingine hata.
Na
Hao wengine walikufa wote.
Ameingia
sasa huyu mtoto wako ni mtoto wa wangapi? Juu ulizaa wa saba na ndio hiyo sita wote wameenda.
Huyu mtoto wangu ni mtoto wa mdogo, last born.
Last born.
Hao wengine wote
Hao wengine wote
anakuonyesha hivi.
wamekufa, ni yeye ndo amebaki.
walifariki.
Na wenye wamekufa wote wako hii kwa wako hii acha watoto.
Hawakukuwa wamefikia umri wa kuoa juu nyota zao, nikiangalia katika kioo changu naona kwamba nyota zao zilikuwa zimeshazimwa, nyota za familia, nyota za kazi, yaani hiyo familia ilikuwa imeshakamilika kabisa.
Hakuna mwenye alikuwa amepata mtoto.
Juu uko na watoto na bado nyota zao za kundoa zimezimwa, ndio wakakuja wakatupiwa magonjwa. Walikuwa mtu akisema kichwa siku mbili hayuko.
We
Hakuna hata mtu mwenye amekufa kifo cha Mungu. Ni mambo ya kusukumiwa, magonjwa ya kutupiwa na yenye hata imewaweza wakaweza kuwatoa kafara.
kurogwarogwa tu
Juu huyu Mr. Mark na bibi yake ndio wametoa watoto wa huyu mama kafara wote sita, na ilikuwa lazima wawatoe sita kwa ishara ya ile 666
Jesus.
ili wapate utariji.
Hapo
Na daktari.
ili wapate utajiri.
amefanyia mama mbaya. Amefanyia mama mbaya sana.
Na hata mama yake alikuwa akufe, ni venye msichana wake alimbembeleza bwanake akamwambia hapana, hata kama umetoa hawa wengine wote ni sawa kwa kutoa hao wengine wote uhai, lakini mama yangu mzazi usimtoe uhai, afadhali basi akuje akae hapa na sisi nikuwe namuona hata kama atakuwa mfanyikazi wetu. Hayo ilikuwa ni kuamrishwa kwenye bibi wa huyu Mr. Mark aliamrishwa na bibi yake, juu pia alikuwa anataka kutoa mama yao kafara.
Kafara.
Sasa
Ndio sasa bibi yake akakataa akasema hapana, afadhali mama yangu akuje akae hapa kama mfanyikazi, lakini usimuue. So hata sasa hivi wenye tunaongea huyu mama angekuwa hai, angekuwa ameshakufa kitambo.
Yaani Mungu wangu,
We mbaya mbaya.
Mungu atakusaidia.
nisaidie daktari.
Na sasa walikuwa na kulipa pesa.
Wananilipa wapi?
Hajawahi, kama
Ni
Hawanilipi.
kukula ni shida,
kuteswa. Hiyo ni mateso.
Kukula ni shida na pesa
kama kukula ni shida,
Pole.
itatoka wapi jameni?
pesa ndio atalipwa.
Oh, ni kutesa, alikuwa anatesa mama yao.
Ni mteso tu.
Amepitia machungu sana.
Amepitia machungu jameni.
Nikutesa mtoto wangu ananitesa ni kama mimi sikumzaa.
Mungu akusaidie.
Kai Mungu wangu.
Tulia,
Mam, pole,
Mungu
tulia mama, tulia mama,
utapona. Mungu
atakusaidia.
tulia mama,
atakusaidia.
Mungu
Mtoto wangu.
Mungu atakusaidia, utapona.
atakusaidia.
Pale penye umefika hapa ni mahali pa kupona.
Hapo umepata usaidizi.
Daktari nisaidie.
Kama umefika
Hapo umeshafika,
tulia mama,
hapa, umepata usaidizi.
umeshapata usaidizi.
Nisaidie daktari.
Daktari atakuacha, atakusaidia.
Daktari unisaidie.
Nitakusaidia, sitakuacha.
Ni mateso napitia sijui ni gani.
Juu pia mimi siwezi nikafurahia kukuacha katika hii hali.
Na sikujua kama dunia itakuwa namna hiyo. Daktari unisaidie.
Utasikia vizuri.
Umetenda wema, unalipwa kwa ubaya.
Haya ni mapito.
Pole kwa hiyo, na nakuhakikishia kwamba mimi sitakuacha. Calvin ameshasimamia gharama yako yote, na mimi nitakusaidia.
Amen. Mungu atakusaidia pamoja na
Amen.
Nitakusaidia kwa kila tatizo yako yote.
daktari.
Mama, kila kitu itakuwa poa hadi utarudi home.
Utapona, amka ukae. Mam, kaa hata hapa chini, wacha kupiga magoti hivyo.
Wacha kuhuzunika sana.
Utapona.
Mweke hapo chini ya kazi.
Umeshafika pali pazuri.
Chakae hapo.
Kaa hapa chini.
Nitakusaidia na nitakutoa katika hiyo hali.
Tulia, usaidizi utapata.
Utapata.
Utapata usaidizi mama, usikuwe na shida.
Ni mtoto wangu jameni, yule nimemzaa ananitesa namna hii.
Daktari akiwa hapo usikuwe na wasiwasi. Mateso ni kwa muda lakini imeisha.
Na kuhakikishia kwamba hayo mateso yanaenda kufikia kikomo.
Hayo ni
Sitatoka hapa kabla sijakusaidia. Juu kwa sasa hivi nilikuwa nataka tuende to the next step.
Nisaidie.
Niliwaambia kazi yangu nafanyanga kulingana na mwelekezo wa Roho. Ndio tuende mjionee venye huyo msichana wake mahali alipo na venye amekuwa akipitia yale mambo. Juu nimewaambia kwamba anatokwa na damu katika sehemu zake za siri, na hiyo malazi yote yenye amelala nimekuwa ni ya damu tupu.
Hey.
Jesus.
Na ni kwa ajili ya bwanake.
Muweze kujionea ni kwa ajili bwana yake anajua hayo matatizo yote, na venye ameweza kumtupia hayo magonjwa ndio pia yalikuwa yanamsababisha alale na mama
Hizo ni laana.
Mama yake.
ya msichana wa mama ya bibi yake.
Oh.
Sasa daktari, before tuende kwa huyo si Vera, sijui sasa nasikia aje.
Hii dunia haina huruma.
Vera amesha recover, ako sawa kabisa. Vera, sasa hivi unajisikia aje? Mauchungu yameisha,
Daktari, kwa sasa nasikia vizuri.
hauumwi sasa na tumbo imetulia. Hiyo ndio poa.
Imetulia sasa.
Wewe mwenyewe utaingia kwenye bathroom, usiogope ati kusema hapa si kwenu. Bora mimi niko hapa na kuhakikishia kwamba hakuna kitu mbaya yenye itakufanyikia. Uingie kwa bathroom, wewe uoge, urudishe manguo zako.
Siwezi enda tu niende nioge.
Hakuna, usiogope, bora niko hapa.
Naweza msindikiza daktari ama anaenda tu peke yake?
Daktari.
Wacha yeye aende ajisafishe kwanza, lakini nakuhakikishia kwamba usiogope, hakuna kitu yenye itakufanyikia mbaya.
Daktari, uko sure hii nyumba mimi hata naiogopa.
Nimpeleke.
Fear not.
Daktari nimpeleke.
Ah, usiogope.
Ukiwa na daktari
Fear not.
Kama daktari alikusaidia, atakusaidia
usiogope.
Nimekupromise that usiogope chochote.
bado.
Kila kitu ni mimi.
Na hata ati usiogope ati ni kwa Mr.
Mimi ndio nampeleka.
Mark. Feel kama uko nyumbani.
Mimi
Kwenda ati
Sawa sawa daktari, wacha basi niende.
daktari, usiniruhusu nimpeleke.
daktari Calvin asimpeleke. Daktari apeleke.
Daktari.
Wacheni tu yeye mwenyewe aende ajisafishe.
Sawa sawa daktari.
Ninakusubiri hapo my dear, sawa tu.
Ati my dear. My dear, nimeshaambiwa hakuna mambo cha my dear.
Wewe pole pole. Wewe acha hiyo maneno yako, daktari atanisaidia.
Ah!
Atakupiga teke. Mama, wewe utapata usaidizi.
Sasa hivi pia naweza omba tuende kwenye kile chumba tuweze kujionea ile hali na ambayo anapitia. Ndiposa mjionee venye msichana wake anapitia ile hali, mjionee nyinyi wenyewe. Na hiyo ndio ilikuwa inanisababisha hata niweze kufungulisha bwana yake. Ndio yeye mwenyewe aweze kutuambia mbona amefanyia bibi yake mambo kama hayo, na pia yeye mwenyewe atakiri kwa mdomo wake mbona amekuwa wakifanyia mama yao mambo kama haya,
Amen. Atuambie bibi yake hivi.
Yes.
na hata hawaogopi hata laana.
Na hiyo ni laana amepata.
Sasa basi sasa Mr. Mark anaweza ongea.
Anaweza ongea.
Nimeshamfungulisha, amenyamazia hapo, anawaangalia mkiongea, huoni venye anawaangalia na macho mabaya.
Ako na madharau bado.
Si ati hana uwezo wa kuongea, ako na uwezo wa kuongea, ni venye yeye ananyamaza, muongee venye mnataka kuongea. Anasema tu kwa roho yake, malizeni kutoka hapa, mimi nirudi kwa mganga.
Juu ame oh, Tashindwa.
Na babangu naye alishaanza kusikia vizuri ama bado yeye pia amenyamaza tu?
Huyo analala hapo.
Atakaa katika hiyo hali, bado ako katika hiyo hali ya kudhoofika na ako katika hiyo hali ya kwamba hana nguvu kwa mwili wake.
Ukitoka hapo hautarudi kwa mganga tena. Teseka.
Wacha akae katika hiyo hali na ataumwa zaidi na zaidi.
Yeye alitafuta mwenyewe, acha abebe.
Juu yeye ndiye anajitafutia hayo mambo yeye mwenyewe.
Ametutesa sana kwa hii boma. Sasa leo abebe, hiyo ni mzigo yake.
Hayo mateso yanaenda kufikia kikomo.
Yes, amen.
Sasa umesema tutatoka hapa, Mr. Mark ndiye atatupeleka ama wewe ndiye utatupeleka mpaka kwa bibi yake penye
Tutaenda sisi wote mpaka huyo Mr. Mark mwenye anajifanya amekaa hapo haachwi.
Na dada.
Atupeleke kwa hicho chumba chake.
Na ule rafiki yake mpenzi
Atatembea venye atatembea, hata kama atatembea kama anaanguka, sitaki kujua.
Atapambana na hali yake mpaka tufike.
Atapambana na hali yake mpaka twende hapo ajionee vile bibi ya Mark anapitia. Na pia huyo bibi ya Mark si mtu mzuri, ndio pia yeye mwenyewe amejua haya mambo yote, anayajua.
mambo zao yote.
Nakaa amejua mbona ako kwa hiyo hali.
Juu unajua venye tumeingia katika hii nyumba, niliwaambia kwamba amefungwa kizazi chake na bwanake asiweze kujifungua. Na sasa hizi ni nguvu mbili ambazo zimeanza kupigana, ndio maana hiyo damu imeanza kumtoka. Si ati alikuwa hivyo, alikuwa katika hali yake ya kawaida.
Hiyo ni laana.
Lakini hiyo damu imeanza kutoka venye niliingia hapa.
Juu nguvu za Mungu zilianza kupigana na nguvu za waganga. Ndio maana anapitia hiyo hali, na tangu tuingie hapa amekuwa akitusikia, lakini hawezi akaamka atembee mpaka mahali
Amen.
Na penye yako anaongea kweli ama yeye hako
hapa. Anaongea, shida ni hiyo hali ya hiyo damu na hana nguvu.
hawezi tembea.
Na basi sasa si tutaenda ama?
Sahii tunaweza enda ndio mjionee vile mambo yamekuwa yakifanyika hapo.
Mm.
Sasa tunaweza enda
Sawa sawa daktari. Na sasa mam pia anaenda.
Tunaenda sisi wote, nimesema sisi wote.
sisi wote.
Wote.
I want you to be my witness.
Yes, amen.
Okay.
Yeah. Na pia huyu Mr. Mark anafaa kutuongoza, akuwe mbele atuonyeshe mahali bibi yake yako.
Mr.
Ndio hiyo.
Mark, saidia rafiki yako, saidia rafiki yako.
Mr. Mark, stand up.
Wewe sasa ushakuwa
Take away.
Saidia classmate yako.
sawa.
Ukupeleke kwa hiyo room yako.
Asaidie nani?
Na sikupembelezi uamke, nimesema uamke ukupeleke.
Classmate wake. Uamke vile ulikuja. Eh. Pambana kabisa.
Dad, simama.
Hiyo rafiki yake amshikilie.
Wewe si usaidie rafiki yako, kwani wewe rada yako ni gani?
Yeah, ako sawa.
Ako sawa?
Ako sawa na bado ako na mti.
Atakaa katika hiyo hali yake.
Yes.
Mr. Mark, utuongoze, utuonyeshe mahali bibi yako hapo na venye mambo amekuwa akipitia utuambie.
Sijui ako wapi.
Haujui mahali yako juu haujui chumbani mwake, ni kama una guess, ni kama unajua.
Na usitupime.
Anajifanya.
Mr. Mark, usitupime. Sasa ni hii room hapa daktari.